Sayyidina Ali bin Abi Talib ni sahaba wa Mtume, kamuoa mtoto wa Mtume, anapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye alikuwa na hali ngumu ya maisha. Wewe na mimi, si naeleweka vizuri eh? Walifunga siku moja Sayyidina Ali bin Abi Talib na Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ugumu wa maisha, hawana chakula. Waliamua kufunga siku tatu. Kilichotokea siku ya kwanza walipofunga, umefika wakati wa kufuturu, wamepata mkate mmoja ambao hata wao wenyewe pia kuwatosha hauwatoshi, lakini ndio waliopata. Wanatakiwa wafuturu saumu waliofunga, wanajiandaa kufuturu, ameingia masikini, anawalalamikia shida ya njaa. Naeleweka vizuri eh? Kiangalia hicho kisa, wamefunga toka asubuhi mpaka jioni, wamepata mkate mmoja. Saa za kufuturu, wanataka kufuturu, anaingia masikini, analalamika njaa. Wewe unafanyaje? Sheikh Abdallah, unafanyaje?
Ningekula.
Ungekula. Alipolalamika njaa kwa Fatima na Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, kile walichopanga kufuturu ambacho ndio hicho hicho wakachukua wakampa masikini. Wao wakafanya nini? Wakajinyima, wamekunywa maji, wamelala, kumekucha, wameamka tena na swaumu, kwa sababu hakuna chakula cha kula. Naeleweka vizuri eh? Tuiangalie swaumu ilivyo na utaratibu wake. Wakapata tena mkate wa kufuturia, saa za kufuturu zimefika, anaingia yatima. Unamjua yatima? Yatima ni nani? Ni mtoto ambaye baba yake amekufa akiwa mdogo kabla ya kubaleghe, anaitwa yatima. Kama amefiwa na mama anaitwa latima, sio yatima, latima. Kama aliyekufa ni mama, akifa baba ndo anaitwa yatima. Ameingia analalamika njaa, wakachukua ule ule mkate walioupata kwa ajili ya kutaka kufuturu, wakampa yatima. Kama mimi na wewe, wakanywa maji, wamelala. Asubuhi wameamka tena na saumu kwa sababu hakuna chakula. Wewe shekhe wangu, unapata asubuhi, unapata mchana, umekosa, unakuja kupata usiku, unashindwa kumwabudu Mungu, sema hali ya maisha ngumu. Wameamka na saumu, wanapotaka kufuturu walipata mkate kama waliopata siku mbili zilizopita. Anaingia aliachwa huru, mfungwa alifungwa, sasa akaachwa huru, ametolewa gerezani, anakuja analalamika njaa. Naeleweka vizuri eh? Wakachukua ule ule mkate ambao walitakiwa wafuturie, wakampa mfungwa. Kitendo hichi Mungu akakirekodi ndani ya Qur'ani. Anasemaje Mungu? Kuwazungumzia watu wanaomtambua Mungu, watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaojua thamani ya kutekeleza maelekezo ya Mungu. Wayutimuna ta'ama ala hubbihi, wanalisha chakula pamoja na kwamba wao wanaolisha chakula wana shida nacho, ndio hicho hicho, hakuna kingine. Lakini huyu mwenzangu bwana ana shida zaidi, anajinyima yeye, anampa mwingine. Watu wanaomjua Mungu wanafanya hivi. Wewe shekhe, unayo futari ya kula leo, ya kula kesho, ya kula kesho kutwa, unashindwa kumpa mwenzako asiyekuwa nayo ya leo, unashindwa kumpa.
Hawa wenzetu wakitajwa tukisema radhiallahu anhu karamallahu wajhahu, wana haki ya kusema hivyo. Wewe hutaki shehe wangu uambiwe hivyo radhiallahu anhu? Unapenda eh? Kwa kunyosha miguu tu msikitini? Lazima kuwa kuna vitendo vinavyotendwa ambavyo akitajwa huyo watu wanakumbuka wema wake. Wayutimuna taama ala hubbihi miskinan, wanalisha chakula pamoja na kwamba wana shida navyo wao wanaowalisha wenzao, kuwalisha masikini, kuwalisha mayatima, kuwalisha wafungwa. Alafu wanasema ndani ya nyoyo zao, innama nutimukum liwajhi llah, tunawapa chakula hichi kwa kutaka radhi za Mungu. Kama sio kutaka radhi za Mungu basi tusingeliwapa, sababu sisi wenyewe tuna nini? Tuna shida nacho. Si inaeleweka vizuri eh? Jamani, kuna mtu asiye na shida na pesa hapa? Sasa mpaka ukimwona mtu anaitoa anakupa, maana huyo anakusudia nini? Hicho anachotakiwa akipate ni kikubwa zaidi kuliko anachokupa. Au hatulijui hili? Mimi nikikupa 10,000 au wewe ukinipa 10,000, ninachokipata mimi ambaye nimetoa 10,000 ni kikubwa zaidi kuliko 10,000. 10,000 nitaitumia baada ya masaa mawili imeisha, lakini alichokuwekea Mungu wewe huko utakitumia baada ya masaa mangapi? Innama nutimukum liwajhillah, wanasema tunawalisha hichi kwa kutaka radhi za Mungu. La nuridu minkum jazaa, kwenu nyinyi tunaowapa hichi tunachowalisha hatuhitaji malipo. Sisi ukimfadhili mtu basi unataka akipita barabarani basi akikuona akae kwanza mpaka upite ndio asimame, si ndio? Sheikh, si ndio? Na ukimwona amekaa basi usipite mpaka ukamsujudie kwanza ndio uendelee na safari. Kisa jana alikupa 5,000. Innama nutimukum liwajhillah, tunawapa hichi kuwalisha kwa kutaka radhi za Mungu. La nuridu minkum jazaa, kwenu nyinyi hatuhitaji malipo, kwa sababu tumewalisha basi mtulipe. Hapana, wala shukura, na wala hatuhitaji asante. Shekhe, mtu akikupa kitu usipomwambia asante, kesho akikuona anageuka pembeni, asikupa sababu jana alikupa hukumwambia nini? Si inaeleweka vizuri? Kwa hiyo wako watu ambao wanajua uchungu wa njaa kwa kupitia nini? Kwa kupitia saumu. Kwa hiyo anapokuja mtu kulalamika njaa, wanaelewa wamsaidie vipi, kwa sababu wao uchungu wa njaa wanaojua. Kama si hivyo, basi ingelikuwa shida. Leo pitia misikitini kuanzia saa 7 mpaka saa 9 mpaka saa 10, angalia watu walivyolala misikitini, utafikiri umepigwa mabomu. Mbona miezi ya kawaida hawalali? Kuna kitu kinachowalaza. Sasa jaalia wewe umekaa na njaa kutoka saa 11 alfajiri mpaka saa 12 ya jioni, lakini unajua kwamba mimi nitakula nini baada ya hapo, lakini njaa inakubana hivyo. Je, yule ambaye amekaa na njaa kutoka saa 11 mpaka saa 12 alafu hajui nini atakula, anakuwa na mazingira gani? Wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala shukura. Tufanye kazi ya kulishana, na kitendo cha kumpa mwenzako chakula kula, kile unachokitoa kina thamani ndogo zaidi kuliko kile ambacho utafanya nini, utakipata wewe mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuyafanye haya kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Mkono unaotoa una thamani zaidi kuliko mkono unaopokea. Si unaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tujitahidi katika mazingira ya kutoa kwa umnasaba wa kile tulichonacho. Usiangalie kipato kikubwa, toa kwa kiasi ulichonacho. Una shilingi 5,000 basi toa hata 1,000. Wewe unayetoa una thamani zaidi kwa Mungu kuliko yule anayepokea. Niliona kisa kimoja katika kitabu, Kisimuliwa baadhi ya masahaba, unapomkopa, si unajua kukopa eh? Kukopa ni kitu katika sheria vimo, ukiwa uwezo wa kukopa unaokopa, lakini urudishe. Wakati unapokwenda kopa, anapokupa mkono wa anayekupa unakuweko juu eh? Wa anayepokea ambaye ni mkopaji unakuwa chini. Kwa hiyo ukienda ukikopa, sahaba anakupa. Kasheshe ni siku ya kwenda kurudisha mkopo, kwa sababu yule anayerudisha mkono unakuwa wapi? Juu. Anayerudishiwa mkono unakuwa chini. Mtume anasema yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Angalia sahaba anavyopiga chenga kuchukua hela yake alivyokopesha, kwa sababu mkono wake utakuwa hauna thamani. Si inaeleweka vizuri? Lengo ni nini? Lengo kwamba tujikite kwenye mfumo wa kutoa zaidi kuliko kupokea. Si inaeleweka vizuri eh? Toa kwa mujibu, liyunfiq dhu saati min saati, ahudumie yule mwenye uwezo kwa mujibu wa uwezo wake. Hudumia kwa mujibu wa uwezo wako. Uwezo wako ni 1000, hudumia kwa mazingira ya 1000 ulionayo, kwisha. Uwezo wako ni 500, hudumia kwa mujibu wa 500 yako ulionayo. Anayeangalia utoaji wako unatoa kwa ajili ya nani? Ni nani? Ni Mungu. Kama ni kwa ajili ya Mungu, basi kile unachokitoa hata kama ni kidogo, faida kwako itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tunachoshauri tujikite kwenye kufanya nini? Kwenye kutoa, tuhudumie zaidi kuliko kuhudumiwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamishe haki tuifuate na batili tuweze kuiacha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Ee Mwenyezi Mungu, upokea ibada zetu. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu tuondolee vikwazo vinavyotukasa kufikia katika radhi zako, na utufahamishe ya kheri tuyafuate na ya shari tuweze kuyaacha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.